Kuficha biashara, mahitajio yanahitajika na wanadamu, dhambi. Unaficha dawa, dhambi. Unakata umeme bila sababu, wewe unakata maji bila sababu, dhambi. Mungu anawalani. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ndani ya mwezi wa Shaaban ya mwaka 1445, kabla ya kubakiwa na Ijumaa moja. Ijumaa ya mwisho iliyobakia ndiyo tutakayokuwa baada ya Ijumaa ijayo insha Allah, ndiyo tutauanza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kila mmoja ajiandae kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na matendo. Ni mimi na wewe, yale ambayo mabaya tuliyokuwa tukiyafanya, basi tuanze kujisafisha na kuyaacha katika mwezi huu wa Shaaban. Ni yale mema mimi na wewe tuliyokuwa tukiyafanya, angalau kwa udogo wake, basi tuanze kuendelea na hayo mema mpaka Ramadhani itakapotukuta, na tuendelee na mema hayo mpaka Ramadhani itakapokwisha inshallah, na tuendelee na mema hayo mpaka Allah pale atakapokuwa ametuwekea muda wetu wa kuishi wa mwisho. Lakini mambo mema tuendelee nayo, wanamume kwa wanawake, vijana kwa watu wazima, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika mambo ya kheri, katika mambo ya mema, katika sadaqat, katika ibadat, katika sunna mbalimbali, katika mambo ya kheri yale ya siri na sunna za siri, bas tuendelee nazo, na yale mambo ambayo ni ya bayana tunayafanya tuendelee nayo. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Shaaban. Kuna hadithi mbili naomba niwakumbushe, na itaonekana ni hadithi za ajabu, lakini naomba leo niziseme kwa sababu ndivyo tulivyo, na wale ambao watakaohusika. Leo ni mwaka 1445 ndiyo ninayasema maneno haya ambayo yalisemwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nisikilizeni vizuri sana. Akhraja al-Imamu Ahmad fi musnadihi wal-Imamu al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid hadithan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ihtakara hukratan yuridu an yughliya biha ala almuslimin fahuwa khati'un. Rawahu Ahmad fi almusnad wa wathaqahu al-Imam al-Haythami rahimahullah fi Majma'i az-Zawaid wa Manba'i al-Fawaid. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man ihtakara hukratan, naomba mnisikilize vizuri. Man ihtakara hukratan, atakayeficha bidhaa inayohitajika na watu, akaficha mafuta ya kula, mchele, sukari, mkaa, chumvi, akaficha mahitajio wanayohitaji watu, yuridu an yughliya biha ala almuslimin, lengo lake la kuficha biashara hii anataka apandishe bei kwa watu, fahuwa khati'un, huyu anapata dhambi, ni asi, amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ipo katika Musnad Ahmad, wa wathaqahu al-Imam al-Haythami rahimahullah fi Majma'i Zawaid. Hadithi hii inatufundisha kwamba wale mnaoficha sukari, Chukua hiyo, imekwenda hiyo. Hiyo imeenda. Wale mnaoficha sukari, sukari haionekani, na sukari mnayo kwenye magodauni yenu. Mnaoficha unga, mnaficha mchele, mnaficha maharage, na hasa inapokaribia mwezi wa Ramadhani, watu nyinyi vijitu nyinyi, hamna haya, hamwogopi Mwenyezi Mungu. Kwani mnaficha chakula hicho mtakwenda nacho kaburini nyinyi wafanyabiashara? A'udhu billahi min sharrikum, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na uovu wenu. Haya ninayasema from my heart, min samimi galbi, Waarabu wanasema, nayazungumza kutoka moyoni. Mnawadhalilisha watu, mnawasababishia watu wanapata madhara. Kuna watu maisha yao yanakwenda kwa sukari. Kuna watu maisha yao yanakwenda kwa sukari. Mama lishe yupo barabarani, jua linampiga joto hili, wewe umeficha sukari, anahangaika huku na huku, wewe unataka nini wewe? Sasa fahamuni kabisa kwamba nyinyi ambao mnaoficha sukari, hadithi hii ni yenu, na ninakusemeni nyinyi, naomba kuanzia leo hutuba hii mkifikishiwa ujumbe huu na Mahasin TV, toweni sukari, la sivyo Mungu hawalani. Hamna adabu, hamwogopi Mwenyezi Mungu. Na ninaomba wote msikitini nitoleeni macho kama ndimu, lakini huu ndio ukweli. Ni dhambi, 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 dhambi. Yoyote anahisi nimemsema, nimemsema yeye. Kama sijakusema, sijakusema wewe. Amesema Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Narudia tena hadithi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ihtakara hukratan. Ma maana al-ihtikar? Huwa habsu shay talaban lighalaihi wa bay'uhu bilkathir. Ihtikar maana yake ni nini? Ni kuficha bidhaa. Baada ya kuificha ile bidhaa, ukiwa unasubiri ipande bei na uiuze kwa bei ya juu. Hiyo ndio inaitwa ihtikar. Yuqalu fulanun ihtakara shay'a idha akhfahu wa khabba'ahu fil mustawda. Kuficha biashara, mahitaji yanahitajika na wanadamu, dhambi. Unaficha dawa, dhambi. Unakata umeme bila sababu, wewe unakata maji bila sababu, dhambi. Mungu anawalani. Na hasa inapofika mwezi wa Ramadhani, tumewazoea watu wa umeme, mna mchezo wa kutukatia umeme, na wallahi mkirudia mchezo huu kwa makusudi na maslahi yenu, Mungu awapige anachojua, kuanzia nyie na machawa wenu. Inafika pahala lazima tuambiane ukweli. Mwisho unaweza kauliza, kwani huyu Sheikh Rusaganya ni nani? Kwani wewe ni nani? Mimi ni mbongo tu, mtu wa kawaida tu. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, akhraja al-Imam Ibn Majah fi sunanihi al-Qazwini. Imam Ibn Majah al-Qazwini fi sunanihi fi bab al-hukra wal-jalbi hadithan عن عمر بن الخطاب ابن نفيل العدوي القرشي المكي خليفة رسول الله رضي الله عنه. Umar ibn Khattab anasema hivi, sami'tu Rasulallah, nimemsikia mtume kwa masikio yangu, man ihtakara ala almuslimina ta'aman, atakayeficha chakula Waislamu wanakihitaji, watu wanakihitaji, yeye amekificha kwa maslahi yake, darabahu Allahu biljudham, Allah atamletea ugonjwa wa ukoma, wal iflas, na atafilisika, atakosa baraka katika ile biashara.
Rawahu Ibn Majah. Hadithi ipo katika Sunan Ibn Majah, mlango unaitwa Babul Hukrati wal Jalb, hadithi ya 2155. Chukua hiyo. Unaficha biashara, sukari hamna, iko wapi? Lakini chai tunakunywa. Nani kaficha? Wafanye biashara, ogopeni siku mtakayokufa, mtaondoka na sanda na hamtaondoka na magodauni yenu. Mnaoficha biashara, mnaoficha biashara, watu wanahitaji. Kuna maskini hawawezi kuendesha maisha yao, lazima sukari, na kuna watu hawawezi kuendesha maisha yao, lazima umeme, agandishe maji ya kandoro aweze kuendesha maisha yake. Wewe unakata umeme, wewe unaficha biashara. My friend, one day wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Katika Surat Qaf, sura ya 50, atafufuliwa kila mtu. Kullu nafsin, kullun harfu al-istighraq wa nafsun nakira tufidu al-umum. Kullu ma yusamma nafs fahuwa nafs. Atafufuliwa kila mtu, mzungu, Mwarabu, Mchina, Mjapani, Mkorea, Mwindonesia, Malaysia, Msomali, Mwafrika, Mnyamwezi, Msukuma, Manyema, Muha, kabila lolote, Mchaga, Mnyaturu, Msambaa, Mkorea au Warangi, watu wote watafufuliwa. Kullu nafs, kila mtu, maaha saiq, atakuwa nyuma na malaika. Kama tunavyoona wenzetu wanapokuwa wanapelekwa mahakamani, nyuma anakuwa na askari na ana faili. Siku ya Kiyama kuna malaika hapa nyuma, washahidi na ushahidi wa yale uliokuwa ukiyafanya. Unafufuliwa na magunia ya sukari uliyoyaficha. Unafufuliwa na swichi za umeme ulivyokuwa unazima umeme kwa makusudi, unakata maji kwa makusudi. Unafufuliwa siku ya Kiyama. Mwanamume mwenzangu, umetembea na wanawake kama 10, wote umedanga nao. Unafufuliwa na tupu za kike. Mwanamke anafufuliwa na USB kama 10, wote hawa amedanga nao. Huyaamini haya, subiri ufe. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ukienda katika Surat Ghafir, sura 40 44, chukua hiyo. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkurun, sin litanfis lilmustaqbal alqarib. Rejea katika Nahwu alwadhih juzu ya kwanza. Tumesema wadogo tukiwa Ghazali pale kwa Sheikh Alfani kiumbe Sheikh Umar Himidi Mkunda, Sheikh Kabeke rahimahumullah. Sin litanfis lilmustaqbal alqarib, na Qur'ani ikasema fasatadhkuruna, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia. Lakini wa ufawidhu amri ila Allah, natekeleza jukumu langu kwa Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, Allah anawaona waja, Allah ananiona mimi. Nakufikishieni katika ardhi ya Palestina Sinza kwa wajanja, lakini ardhi itasema yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi itasema huyu aliiba, huyu alikaba, huyu alimpiga mtu risasi, huyu alimlisha mwenzake sumu, huyu alimfukuzisha mwenzake kazi, huyu alikuwa anatongozana kwenye uchochoo, huyu aliiba koki za msikitini, huyu aliiba viatu vya msikitini, huyu alikuwa na wanga usiku, alikuwa IT, huyu alikuwa anawakata wenzake kucha za miguu, huyu alikuwa anawanyoa wenzake nywele za kwapani. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi itasema, hii ardhi itazungumza kama sabufa siku ya Kiyama. Tunakimbilia wapi?
Tuyaache haya. Mmesikia hadithi mbili hizo. Wale ambao mnaoficha biashara, mnaoficha bidhaa, mnaoficha sukari, Mungu anawaandikia dhambi. Kwanza mna dhulumu, kwa sababu kuna watu ambao maisha yao hayaendi mpaka kwa hili, lakini wewe unaficha biashara, watu wanapata tabu. Na kwa nini inapokaribia mwezi wa Ramadhani kuna utukutu huu? Oya, tumewafanya nini sisi Waislamu? Tumewakosea nini? Ikifika Ramadhani lazima kuna dude linafanyika hapa. Kosa letu ni nini? Waislamu tumewakosea nini? Qur'ani inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi Waislamu mnaipenda hii mikafiri, yenyewe haikupendeni. Chukua hiyo, imeenda hiyo. Waislamu hawapendwi. Muislamu awe na athari yoyote. Hebu fikiria, mtu anamchukia mtu, anaweza akaenda ofisini na kofia na kanzu, akatokea mtu ofisini ana mind why amekuja na kofia na kanzu. Na ukiwa na ndevu unapita katika maeneo watu wape tension, wanadhani utajilipua, kumbe hata buku mfukoni huna, unaogopa ndevu. Ndevu ama kweli. Qur'ani ndio maana ikasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun. Nyinyi Waislamu mnatisha katika vifua vya makafiri kwa sababu hawana akili. Kama una akili huwezi kuogopa ndevu. Beberu anazaliwa na ndevu, unaogopa ndevu? Kuna watu wengi humu ndani wana ndevu nyingi sana, wanaonekana wapo na ndevu, hata asubuhi alkasusi hajanywa, jelo hana mfukoni, lakini ndevu mpaka hapo. Kodi ya nyumba imemkalia kichwani. Mtume amesema yoyote anayeficha biashara anataka kuuza kwa bei ya juu, Mungu atampiga ugonjwa wa ukoma. Na ndiyo maana mnakumbuka wiki mbili wiki tatu zilizopita wagonjwa Waislamu, wewe wenzangu nawakumbusha, na Watanzania mlikuwa na macho mekundu kama pilipili manga, macho mekundu, madhambi. Mnaliona hili joto? Hili joto mnaliona? Mtume anasema ishtakat nar, moto ulimwambia Mungu, moto wa Jahannam kwambia ya Rabbi, e Mola wangu, akala ba'dhi ba'dha, mimi mwenyewe ninajiunguza tangu uliponiumba, mimi mwenyewe ninajiunguza, joto ni kali. Faadhina laha binafasain, Allah akaupa moto uweze kutoa kupumua mara mbili. Hili joto tunalolipata ni Jahannam inapumua, na hiyo Jahannam inapumua sasa hivi. Hili ni joto mpaka limefika huku limepungua, ndio linaonekana kama AC huko Jahannam. Na moto unamsubiri nani? Mimi na wewe, mimi na wewe. Kuku haingii motoni. Tunamwona nguruwe, nguruwe haingii motoni. Unamwona mbwa, mbwa haingii motoni. Paka haingii motoni. Ng'ombe, mbuzi, wote wanyama wote. Mimi na wewe, majini na wanadamu. Na majini ambao ni Waislamu wamekuja kuswali Ijumaa, wapo hapa, wanaomba wanisikie, wawafikishe wenzao. Motoni tutaingia sisi wanadamu na majini kwa sababu ya madhambi yetu. Na ndio Allah akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Tuamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Mara ya pili na kariri hadithi hizi mbili tukufu. Mtume amesema man ihtakara hukratan, atakayeficha bidhaa, akaficha bidhaa, yuridu an yughliya biha, anataka kuiuza kwa bei ya juu, fahuwa khati'un, huyu anapata dhambi. Ficheni biashara na mtauza na mtaona hamjapata faida, kwa sababu kuna laana ya Mungu hapa. Sasa kuanzia mchana huu wa leo, naomba mfichue biashara, toweni zionekane madukani, Usiniogope mimi, muogope Allah aliyekuumba na akaniumba, lakini Allah amenipa pumzi nikufikishie ujumbe. Hadithi ya pili, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah anasema, man ihtakara ta'aman ala almuslimin, atakayeficha chakula, ameficha bidhaa Waislamu wanaihitaji, si Waislamu na watu wa kawaida, darabahu Allahu biljudham, Allah atamletea ugonjwa wa ukoma. Si ukoma, unaweza ukapatwa na ugonjwa mwingine, wal iflas, na ugonjwa wa kukosa baraka katika biashara yako. Waislamu wenzangu, Watanzania wote, mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, vijiji vyote, frame zote, mnaouza biashara wanazozihitaji wahitaji wa Tanzania, na kuombeni, acheni, mnafanya dhambi, toweni biashara hiyo, mtakwenda kuulizwa. Wangapi walikuwa matajiri, walikuwa na maakaunti makubwa, wameondoka na suti. Wangapi ambao walikuwa mashuhuri wameondoka na sanda. We ni nani? Itakusaidia nini? Na kuombeni Waislamu wenzangu, tuhakikishe kwamba haya tunayoyafanya tuyaache haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Namuomba Allah awe shahidi, nimewafikishia wabongo mnaoficha sukari. Watu wataulizana, nani kasema hivi? Waambie Rusaganya. Nani? Hashim Ahmad Rusaganya. Na kaa pale Magomeni, mtaa Ngudu, au nitafute mtaani tukiushikaji. Lakini nakuomba ukija kwa shari uje kwa adabu, tuheshimiane. Analolitaka Mungu nitalisema, sikuogopi wewe. Ukimtuma bodaboda niondoe mguu, poa tu mwanangu, lakini one day ukinikosa na kuondoa from my heart. Ukinikosa na nimekujua ni wewe au ni hao, sikuachi, nitakuondoa. Na hata kama sintokuondoa, ipo siku, lakini kuna chochote, sintokwenda mahakama yoyote. Wallahi naapa katika mimbar, lakini utajuta. Lakini anachosema Mtume nakisema. Siko hapa kwa ajili ya bolingo bolingo au amba amba kuwaburudisha, hapana. Anayoyataka Mungu nasema. Nasema. Rusaganya maana kawaida mambo yake makali makali tu. Sawa sawa, makali makali. Mi kazi yangu katika hili, wafanyabiashara mnaoficha sukari nishawapiga za usoni. Toweni sukari, fichueni sukari, toweni sukari. Allah anawaona, Allah anawaona, Allah anawaona, Allah anawaona. Umeme Ramadhani hii, please watu wa umeme tuheshimiane, Ramadhani inakuja. Siku nyingine nipo kwenye mimbar, maana wakati mwingine hapa Sinza unakata umeme, tutaonana hiyo siku. Lakini kabla hiyo siku, ipo siku utastafu, hela yote uliyochukua huioni, inatumwa chuma ulete kutoka kwa Allah, kwa sababu kuna watu uliwafanyia vibaya. Haya mnaona kama nazungumza utani, lakini jaribu uone, Mwenyezi Mungu anaona. Allah atupe afya njema, Allah atufutie madhambi, Allah atuondolee uzito katika nchi yetu. Allah, kuna wagonjwa wapo hospitali, hapa jirani kuna hospitali na hapa jirani kuna hospitali, ni watu kama sisi. Allah awape afya njema, awaondolee maradhi. Kuna wengine wapo majumbani, madaktari wameshindwa, Allah awape afya njema. Kuna wengine wanalazimika kutembea barabarani ili wapate riziki zao, Allah awape afya njema. Ya Rabbi, tunakuomba, joto ni kali, ni sababu ya madhambi yetu. Allah, tunakuomba utupunguzie joto. Allah, tunakuomba utupunguzie joto. Waja wako tunaumia, waja wako tunaumia. Ya Rabbi, watu wana matatizo mengi ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba tuondolee joto, tuletee mvua yenye kheri na baraka ya Rabbal Alamin. Allah, tupe na amani katika nchi yetu, tupe amani katika nchi yetu, tupe utulivu katika nchi yetu, tupe utulivu katika nchi yetu ya Rabbi, tunakuomba. Yoyote anayemjua ni sababu ya Watanzania kuikimbia nchi yao, wakavurugana wao kwa wao kwa sababu ya maslahi yake ya kisiasa, unawajua mmoja mmoja, shughulika nao.
Mmoja mmoja shughulika nao ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Kuna ndugu zetu ambao tayari wametangulia akhera, Allah awaondolee uzito wa kaburi. Ndugu zangu, joto mnalisikia hivi, hawa wenzetu waliopo kaburini mnadhani wana hali gani? Wana hali gani? Wana hali gani? Mwenyezi Mungu awaondolee uzito wa kaburi, waondolee uzito wa kaburi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rais wetu mstaafu mpendwa Mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, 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 Allah ampe wepesi wa kaburi, Allah amuondolee uzito wa kaburi, Allah amwekee upana katika kaburi, Allah amwekee nuru katika kaburi yake, Allah amtulize kwa mema yake ya Rabbal Alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu وعلي رضي الله عنه وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، واقضي حوائجنا ويسر أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.